Mimi naenda kununua silaha hii. Wewe una silaha hii na mimi naenda huyu ana silaha hii, basi na mimi nitafute. Huyu ana majeshi 10,000, basi na mimi naongeza wanajeshi 20,000 ili niweze kumshinda. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye hana chanjo ni sawasawa na anaingia vitani wakati mwili wake haujajiandaa. Sawa jamani? Sasa mwili kama haujajiandaa, ukipata virusi halisi, uwezo wa kuishi unakuwa mdogo. Ukipata virusi, tunategemea kama mwili haukujiandaa, tunategemea huyu mtu ataenda kulazwa, na akilazwa tutamwekea ile mipira ile. Sijui huku nyie Wanyamwanga nyie, lakini mimi kwetu wengi wana imani. Hata haya maswali nimekuwa naulizwa sana na ndugu yangu kwamba mbona mkimwekea mtu mpira, mkisema tu tunamuongezea hewa ya oxygen, yani ina maana huyo ndo mnamsindikiza kwenda kufariki. Yani ndo elimu iliyoko huko mtaani. Kwa hiyo ukipata, kama mwili haujajiandaa, kwanza ukipata wadudu halisi wa corona inakupelekea kulazwa. Ukilazwa utapelekewa kutumia oxygen. Ukitumia oxygen kuna either kurudi kuwa raia wa kawaida au tunakubadilisha jina kuitwa marehemu.
Sababishwa na kirusi anaitwa nini? Kirusi cha corona. Sawa? Anayesababisha kwanza huyo mdudu ni kirusi, sawa, cha corona. Ugonjwa huu ulianza mwaka 2019 mwishoni. Ndio maana inaitwa COVID-19 au uviko 19. Kale ka 19 ni mwaka. Sawa? Mgonjwa wa kwanza kugundulika huko China. Baada ya hapo mwishoni mwa huo mwaka maambukizi 2020 ndio yakaongeza kasi, yakatoka bara la Asia yakaanza kusambaa dunia nzima. Sawa? Kwa hiyo ni ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unapelekea homa kali ya mapafu. Sawa? Na mtu anaweza kuambukizwa, yani maambukizi yanaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa kugusa au kuingiwa na maji maji yanayotoka kwenye njia ya hewa. Hayo maji maji mmeshaelezewa ya kutosha, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukishayagusa kama ni hapa, ukashika puani au mdomoni au machoni, wale virusi wanapita, wanaingia. Sawa? Wanaingia na dalili nikazieleza zote pale. Ya, ni hivyo. Swala pili kwa nasemaje dada?
Nilikuwa nauliza, daktari amesema hizi chanjo hazina utofauti, ni sawa tu hata kama ni dozi tofauti. Sasa hivi wanaposema sijui corona kuna wimbi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, nitachoma tena chanjo nikichoma leo au ni hata likija wimbi la tano sijui la sita, chanjo ni hiyo hiyo tu?
Okay, sawa.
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 Ngoja nijibu kwamba mawimbi yale, wimbi la kwanza, wimbi la pili.
Karibu. Unamwambia kwanza huo ni uongo. Sawa? Ni nini? Ni uongo. Na ndio maana serikali yetu wakati chanjo tu imeingia, kama mlikuwa makini, sawa, haikutaka watu wote wachanjwe. Sawa? Ilitenga makundi haya matatu wapate chanjo mapema. Yaani sasa na kwako imetokea moto, yani mlipuko wa moto umetokea. Sawa? Mule ndani una watoto wadogo, sawa? Una mama yako mzazi anatembelea fimbo hivi. Si ndio hivyo? Utakimbia tu haraka ujitoe, si utaanza kuangalia nani wa kumtoa haraka kama una uwezo wa kuwasaidia, si ndio hivyo? Lazima mama yule utamwahi kwa sababu unaona hawezi kukimbia, hawezi. Kwa hiyo nchi yetu iliona hivyo.